Na tunatarajia kwamba timu tofauti ziweze kutoa hasa ushindi, lakini kuna timu moja ambao wameweza kutoa taji lao la kwanza katika historia ya klabu hilo ya katika ligi kuu ya soka nchini, namzungumzia mwana Kenya Police. Kenya Police walikuwa katika hali hafifu baada tu ya kocha bwana Etienne Ndayiragije kuweza kutoa mikoba na akaweza kupambana kiasi cha kuwaongoza kuweza kuibuka mabingwa, lakini pakubwa wachezaji wanazungumziaje hasa ubingwa huu na pia wanazungumziaje mechi yao ya mwisho? Basi msikize David Cheche ambaye ni kapteni wa klabu ya Kenya Police FC.
It's very important for us to win the league because, first of all, in history. The second thing, management wame invest a lot in this team through salaries, through sign-on fees, through quality players. So I think the best way to maybe award them or reward them was to give them a cup. Last season tulichukua Mozzart Cup, but it was not enough because I think the quality tuko nayo hapa kwa hii team ni ya kuchukua ligi. So I think we went for it, and I think history inamakiwa because tumetoka relegation mpaka tuko kwa number one. So it's kind of a history Police kuchukua ligi, na pia tumetoka a few teams watoka relegation wanakuja kuchukua trophy. So it's another history on top of one. Yeah, I think the next season, to all the players, as I said, last season tulicheza hizo matches za CAF, tulifika the second round. So hopefully we can do better and maybe reach the group stage. I think matches zetu zafaa kwa group stage. I know it's hard. I know there are good teams there, but if you are the better team in Kenya, then you should go and play good there and maybe win one or two matches and get to the group stages ya CAF. So hiyo ndo lengo, na pia tushachukua ligi, so kumaanisha pia next season we are expected to take it. So we are capable of it. There are young talents here mixed with the experienced players. So hopefully next season we work hard and maybe we retrain it again. A reflection of the season, about the CAF matches, I think we travel a lot. Tulipita first round, tukaja kucheza second round. So by the time ukirudi kwa Premier League, I think teams had played around 6 or 7 matches. So to catch up with the fatigue and we had some small, small injuries here and there. So catching up the league na pia imekuwa a competitive league, ilikuwa somehow hard for us because teams ikiwa na points already and mko na games in hand, so hata mkishinda labda mnashinda na washaenda. And then when we came up, we drew around 5 matches. So haikuwa intention zetu ilikuwa kuwin ndo tuwafikie, but so after drawing 5 matches inabaki tulikuwa relegation. So kucatch up ilikuja ikakuwa ngumu kidogo, so we had just to keep on working and believe in ourselves.
Haya.